Miaka miwili, mitatu, minne, mitano, sita, saba, ukamsubiri ameenda huko, atachapwa huko, utasikia ameiba wala usikatae, utasikia amenini, kalamu wanaiba sana, lakini chapa watoto, mfundishe adabu, alafu atakustarehesha baadaye, wataonekana kama umemlea vizuri huyo mtoto. Au mnasemaje wapendwa wangu? Ni sawa wakina mama na kina baba, ni sawa eh? Ni safi sana. Hebu tuangalie onyo lingine tena. Onyo lingine, Ibrania 12:7. Waraka wa Ibrania sura 12 mstari wa 7.
12.
Tunaangalia maonyo vingine hivi vinatusaidia. Maana watoto tumewadekesha. Watoto wamedeka kuliko hata sisi. Lakini kwa nini watoto wadeke? Watoto walee vizuri, hawatakuaibisha.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili.
Ngoja. Ibrania 12:7. Ibrania 12:7.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana.
Waraka kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa 7. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuyachunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni imani yao. Igeni imani yao. Ni sawa. Ibrania sura ya 12 mstari wa 7. Rudia hapo hapo uliposoma wewe.
Ni kwa ajili ya
Umesoma 13.
nimesoma
Soma 12:7.
mstari wa 7.
Ndio sahihi.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili.
Ni kwa ajili ya kurudiwa kabisa.
Mungu awatendea kama wana.
Ndiyo.
Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Na babaye. Endelea nani? Basi kama
Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
ni fungu la wote, Wana wa haramu, si wana wa halali.
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi.
Tukawastahi, ndio.
Basi si afadhali
Safi safi sana.
sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi?
Chini ya Baba wa roho zenu. Kabisa kabisa. Imekaa vizuri sana. Tulikuwa na baba wakatuchapa, sasa tumenyoka, tumekuwa wazuri, na sasa tumekuwa na sisi mababu na wachapa wajukuu na kuwaelekeza watoto wetu ndio wapasavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, ninaweza bado naye mengi ya kuzungumza, ningeweza kuyasoma na kuendelea kuyasoma, lakini kwa kuwa nina vyombo vingi vya habari nitakuja mtayaona tu kwenye Facebook nikiwarushia huko. Tuishie hapa, mengine nitarusha tu, mtakuja kuyapata. Mungu awabariki, Mungu awainue. Tusimame wote pamoja, tuombe juu ya watoto wetu, tuombe baraka tele, maana watoto wanahitaji baraka tele na wanahitaji kuwa vichwa. Baba Mungu wa mbingu na nchi, Mungu mwenye nguvu na rehema tele, naombea wazazi wote dunia nzima ambao wana watoto, waliozaa watoto, wajukuu pamoja na watoto wao wa kuzaa, katika jina la Yesu wote waheshimiwe kwa kuwa wakijua mambo yaliyo ya kweli na ya wazi. Biblia imetuonyesha mambo mengi mazuri ya kupendeza. Nami nakabidhi watoto wote mikononi mwako, watoto wote wa kizazi hiki, watoto wote wa kizazi kilichopita, watoto wote wa kizazi kijacho, na wakabidhi mikononi mwako. Wazazi wote nakabidhi mikononi mwako Bwana, uwasaidie, uwalinde na kuwaimarisha. Tumeona namna ya kurudi watoto wetu, tumeona namna ya kuwafundisha watoto wetu njia sahihi na njia za wazi, njia za kweli. Nami naweka mikononi mwako watoto wote Baba, kwa wasaidia, kuwapigania, waongoze wazazi, wape chakula cha kuwalisha watoto wao. Mungu na nguvu na mamlaka na uweza, na wakabidhi mikononi mwako watoto wote. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Mungu unatuongoza, tuimarisha. Asante kwa yote haya. Wabariki watoto hii kwa wiki yao hii, waongoze kwa wiki yao hii. Wazazi nao wanaolea watoto wasaidie, wape hekima na maarifa ya kulea watoto wao. Asante Mungu kwa kuwa utawafanikisha.